Ameshindwa kutamka jina la pili, wacha nilitamke vizuri. Kwa majina yangu ni Jonah Waitage. Jonah Waitage ni mume wa mke mmoja wa jinsi ya kike. Mume wa mke mmoja wa jinsi ya kike. Mke wangu yuko hapa ndani, wacha asimame wasalimu. Asante sana. Nina watoto kadhaa na wamebaki nyumbani na wakanipa salamu zao, mnazipokea. Ningependa kuchukua fursa kidogo tufanye devotion kabla ya vipindi vinavyosalia. Tuamini na tuombe. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru masaa haya asubuhi. Asante kwa kanisa lako Baba ulilolinunua kwa damu ya dhamani ya Yesu Kristo. Tunapoanza ibada hii, uwe pamoja nasi, ukatuongoze mpaka ibada itakapoisha, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu. Amen. Ni mshiriki kutoka katika kanisa la Kericho GK Main Prison, kanisa la Waadventista, na ningependa tuweze kupata neno juu ya kufunguliwa macho. Mwambie jirani, kufunguliwa macho. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo, nitanukuu haraka alafu nitawasomea mafungu yaliyoko pale mbele. Unaposoma kitabu kizima cha Mwanzo sura ya kwanza, unapofika aya ya 3, unapata Mungu anaumba nuru, anatenga nuru na giza. Unapofika kuanzia mstari ule wa 6, Mungu anatenga anga ya juu na chini, yaani ana create heaven and earth, anazitenga ziwe juu na ingine iwe chini. Unapoangalia anatenga maji, anatengeneza nchi kavu. Mstari wa 9, Mungu wetu anatengeneza sayari, anatengeneza jua la kutawala mchana, mwezi na nyota za kutawala usiku vilete nuru. Hiyo inamaanisha ya kwamba Mungu alikuwa na taratibu. Unapata katika mstari wa 20 anatengeneza ndege wa angani na samaki wa baharini. Yaani pale juu kuwe na vitu vinavyotembea, chini ya maji kuwe na vitu vinavyotembea. Unapopata katika mstari wa 24 mpaka 26, Mungu sasa anakuja anatengeneza ng'ombe, yani domestic animals, alafu mwisho anatengeneza mwanadamu. Nikajiuliza hivi, kwa nini Mungu pale mwanzo hajaanza kuumba mwanadamu ndiye aumbe samaki? Nikajua kwamba Mungu ni Mungu wa taratibu. Ilibidi kwanza amtengenezee mwanadamu nuru, amtengenezee nchi kavu, amtengenezee chakula, amtengenezee na kila kitu alichokuwa anahitaji, ili anapoumba mtu asikose mahali pa kutembea, asikose nuru. Kwa hivyo, kwa nini Mungu aliumba mwanadamu wa mwisho? Sio kwamba aweze kumiliki vile vitu, bali iweze kumsaidia. Hiyo inamaanisha nini kanisa? Kabla ya wewe kuzaliwa, kabla ya wewe kuumbwa, Mungu alikuwa amekutengenezea kila kitu unachohitaji. Ndiposa baada ya mwanadamu kutengenezwa na kuumbwa, baada ya kutengenezwa kila kitu alichokuwa anahitaji, Mungu akamweka katika shamba la Edeni. Katika sura ya 2 aya yake ya 17, Mungu akamweka binadamu. Ukianza 15 mpaka 17, Mungu akamweka mwanadamu katika shamba la Edeni. Sio kwamba aanze kupanda, alikuwa amepewa kila kitu. Kazi yake ilikuwa kuilima na kuitunza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Mungu amekutengenezea mpaka leo hii. Kazi yako ni kuilima na kuitunza. Kuna baadhi ya watu hapa, ninaanza na watu wazima ambao mumetaabika mkitafuta vitu vya kutengenezea uchumi, lakini nataka kuwaletea taarifa mpya ya kwamba Mungu amekutengenezea vivyo vyote. Kuna wale wanaotafuta kazi, tayari Mungu amekutengenezea. Kazi yako ni kwenda kuimiliki na kuitunza. Na ninapoongea hivyo, ninasikitika kwamba kuna wale ambao wakipelekwa kazini, wamepata kazi nzuri, wanaenda kuanza kuibia kampuni, Wanaanza kuibia mashirika, wanaibia muda na wanaibia kifedha. Na kuna wale wengine wanafanya kwa ulegevu, lakini Mungu hakutuumba hivyo. Alituumba tufanye kazi kwa bidii. Jambo la pili, baada ya Mungu kutuumbia vile vitu na kutuambia tuilime na kuitunza, inabidi sisi sasa zile vitu ambavyo Mungu ametupatia tuweze kuzizalisha, kuziendelesha zikuwe nyingi. Kwa hivyo tumewekwa katika familia tupate watoto na kuwalea na kuwatunza. Tumeweka katika familia tuweze kuleta uchumi na kuweza kuifanya ikuwe kubwa. Tumeweka katika eneo ambalo tunakotoka tuweze kufanya kazi zetu kwa bidii. Kitu nitanacho nishangaza ni hiki. Nini basi iliharibika? Kama Mungu alikuwa ametupatia watoto, ametupatia mali, ametupatia mashamba na kila kitu kabla hatujazaliwa, kwa nini hatupati vitu hivyo? Ni kwa sababu dhambi iliingia katika dunia. Unaposoma katika kitabu ambacho nitawasomea, Mwanzo sura ya 3, unapata mwanadamu anaanguka katika shamba. Nini ikafanyika? Mstari wa 17, neno la Bwana lasema hivi. Nitawasomea katika lugha ya Kiswahili. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, na kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, wewe utakula mboga za kondeni, na kwa jasho lako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana u mavumbi wewe, na mavumbini utarudi. What really happened? Ni nini kilitendeka? Kama saa hizi, kama kuna vijana hapa, wacha kuhangaika. Mungu tayari amekutengenezea mchumba. Wewe mtoto, wacha kuendelea na kusema nitaibia mtihani, ati ya kwamba akili yangu sishiki vitu. Hiyo ni kazi ya shetani, kwa sababu Mungu amekutengenezea mpaka grade ya juu. Wewe mama umetaabika, hauzai, umekosa mtoto, wacha nikuletee taarifa mpya. Mungu amekutengenezea mpaka watoto wa kiume na wa kike. Wewe ambao unataabika ukisema ya kwamba saa hizi watoto watakapoenda kufungua sina cha kupeleka kama karo ama school fees, wacha nikwambie, Mungu amekutengenezea kila kitu ambacho mtoto wako atakisomea mpaka mwisho. Shida ni wakati tulipoasi pale Edeni, Mungu akaleta laana, macho yetu yakafungika, hayaoni baraka ambazo Mungu ametutayarishia. Kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu alikuwa amemtayarishia kila kitu anachohitaji. Shida ni kwamba dhambi ikakuja na tukafungwa macho. Lakini nashukuru kitu kimoja, hata baada ya kufungwa macho kukawa na tumaini. Kukawa na tumaini. Tumaini lipi? Katika mstari wa 15 neno la Bwana lasema hivi: nami nitaweka adui kati ya huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wako, huwa utakuponda kichwa nawe utamponda kisigino. Habari njema ni hii, hata baada ya binadamu kuasi, hata baada ya Mungu kulaani ardhi na zile baraka ambazo tulikuwa tumetayarishiwa na Mungu zimepotea, taarifa njema ni hii, Mungu akaweka uadui sio kati ya binadamu na Mungu, bali kati ya Mungu na Shetani. Ndiposa akaweka kati ya uzao wa mwanamke ambaye ni Yesu Kristo, akaweka katikati ya Yesu na Shetani, akaweka uadui. Ndiposa leo hii tukiwa watoto wa Yesu tuko maadui na Shetani. Tukiwa wa Yesu sisi hatupendwi na Shetani. Kwa nini sasa hatumiliki baraka? Kwa nini hatumiliki town kama hii ninayoiona hapa? Lazima Wakristo wanaofanya biashara, Waadventista wa Sabato, tumiliki masupermarket, tumiliki petrol station, sio vibanda vya kuuza mboga na nyanya. Lazima tumiliki vitu vikubwa. Kwa nini hatuvimiliki? Ni wakati hatujaungana na yule mwanzilishi, muumbaji wetu. Tutaungana kivipi? Kwa kuzaliwa mara ya pili, kumwamini Yesu Kristo. Wacha niwasomee aya moja. Yohana wa kwanza, usikie vile Yesu anatuambia kwamba tutamiliki vipi baraka ambazo ametutengenezea. 5:14. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:14. Na huu ndio ujasiri. Naanza na mstari wa 4 kwanza. Naanza na mstari wa 4. Kwa maana Kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushinda ulimwengu, hiyo imani yetu. Oh, tukitaka kushinda sio tu kwenda mbinguni, hata kushinda ulimwengu huu lazima tuzaliwe na Mungu. Na tukizaliwa na Mungu tuenende kwa jambo la pili, imani. So nawaletea habari njema ya kwamba wewe ambaye umetaabika, hujawahi ona baraka ambazo Mungu amekuandalia. Unaona mtoto wako anachechemea akirudi nyuma katika academic zake. Unaona ya kwamba familia mnaleta, kuna migogoro, hali ya uchumi, pesa hazikai mifukoni, ukipata zinaingia kwa matatizo na shida mbalimbali, hauwezi kuendelea. Lazima urudi ushikane na Mungu ambaye katika kitabu cha Yohana 15:5 amesema ya kwamba msipokaa ndani yake Yesu hatuwezi lolote. Lazima tushikane na huyu Yesu unyo kwa unyo, tushikane na huyu Yesu tuwe kitu kimoja. Bila kuungana na huyu Yesu hatuwezi kutoboa maisha. Na kama sasa umeungana na huyu Yesu, nini? Kwa nini hautamalaki biashara? Kwa nini mpaka homa kidogo zinatusumbua na tumeshikana na Yesu? Jibu linakuja, hiyo imani yetu. Na huku ndiko kuushinda ulimwengu. Tukishazaliwa na Mungu, tulazima tuushinde tukiwa na imani. Imani ni nini? Ni kuamini kwamba kitu kimetendeka hata kabla hujaona. Ndiposa nasoma mstari wa 14. Yohana wa kwanza, barua ya kwanza ya Yohana 5 mstari wake ni wa 14. Neno la Bwana linasema hivi: na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. 15, na kama tukijua kwamba anatusikia chochote, twajua ya kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Nataka uzingatie sasa ngeli hapa, zingatie hapa tense. Hajasema atatusikia. Huu ndio ujasiri kwamba tukiomba chochote sawasawa na mapenzi yake anatusikia. That means saa ile unaendelea ukiomba, amini ya kwamba anakusikia. 15 akasema, na kama umeamini ya kwamba anakusikia, tayari uko na hizo haja. Macho yako yanafunuliwa. Wacha niwapatie aya hii nzuri sana. Aya hii nzuri sana ndio nitawapatia tu aya mbili alafu nimalize. Yohana wa kwanza 3 aya yake ya 8. Ndio ujue ya kwamba unapojenga imani, jenga imani kwa Mungu ambaye amekusuluhishia kila kitu, na ambaye huyu shetani adui ambaye sasa hivi anajaribu kutupumbaza na kutufunika macho amekwisha shindwa. Kwa hivyo kesho usikie Mkristo anasema, oh mtumishi wa Mungu, oh mchungaji niombee. Ati kwa nini? Oh mchawi alikuja akaweka hirizi mbele ya nyumba yangu, ameambia watoto wangu hawatatoboa, amesema ya kwamba sitaona kesho. Anakutishia, alishashindwa kabisa kitambo. Yohana wa kwanza 3 mstari wake wa 8. Neno la Bwana lasema hivi: atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili, sikia hapo, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Mchawi akikutishia leo, akwambia hautaona kesho, mwambie hivi, hautaona jioni. Wacha mimi kesho, at least umenipa mpaka kesho, wewe huoni jioni. Yaani unatishiwa tu na mchawi mdogo hivyo. Nakumbuka mtu mmoja, kijana akiwa shuleni kama hao watoto tu, mtu alikuja mbio akakuja akamwambia, sababu alikuwa mwerevu darasani, akakuja akamshika hivi akamwambia, nimechukua akili yako. Alikuwa mtoto wa mganga. Mtoto akaanza kuwa mjinga. Alipoenda kukutana na mchungaji akamwambia, walibeba akili zangu, so siku hizi hata siperform kwa shule. Mchungaji akamwangalia akamwambia, sikuambii chochote wala sikuombei. Go and reverse it. Sio ndio mwenye mamlaka kati ya wewe, mtoto wa Yesu, mtoto wa baba wa dunia nzima, unashindwa na vitu tumalaika tulifukuzwa na baba yako ndio mwenye kumiliki kila kitu. Go and take it back. Akamwambia sasa nitaenda kufanyaje? Akamwambia ngoja sasa ile anaketi, kimbia, shika hata yeye kichwa yako mwambie nimechukua akili yangu na uende. Akamwambia hivyo tu. Kijana akaenda akasema, siwacha ni practice, nimeambiwa nimechukua akili yangu, na akaenda. Huyo mwingine akaanza kugonjeka, huyo akaanza kuwa mwerevu.
Ule akagonjeka mpaka akaitana kwao. Kuitana kwao ile kuguza tu hivi, sababu ni ya Mungu, ikaharibu kila kitu. Wakaanza kusema, oh pastor, kuja utoe pepo yenye uliweka mtoto ndio. Akaambiwa sio pepo. Yeye ndiye alikuwa ametumia mapepo kugusa mwingine na mwingine amerudisha akili zake. Sasa pambana na hali yako. Ilibidi sasa huyu na mchawi baba yake na mama yake waende wakombolewe, ndio mtoto akombolewe. Wote wakatoka katika uchawi. Toa mamlaka, wacha. Tayari Yesu ameshaharibu kazi za shetani. Aya ya mwisho, kitabu cha Warumi 16. Warumi, kitabu ni cha Warumi 16, nimalizia hapo. Ujue ya kwamba leo wewe ni una nguvu. Alafu unapita ati mtu anaenda, kama nimetoka sehemu zingine kuna makaburi, ati Mkristo, Mwadventista wa Sabato anayejua ya kwamba hakuna kitu kinakaa, mtu akikufa vitu zake zimeisha. Hataki kupita karibu na makaburini jioni saa 12 ikielekea saa 1, ati itanitokezea. Itakutokezea nini? Chochote hata ikipita pale mwambie thubutu utokezee uone. Kaa na ujasiri, wewe umeshikana na Mungu ambaye kazi za shetani amezivuruga. Aya, soma pamoja nami, kitabu nimesema ni cha Warumi 16 aya yake ni ya 20. Hebu nikusomee pale usikie. Hiyo ndio itakuwa aya yangu ya mwisho. Anasema hivi, sikia sasa. Labda hukusikia zile zingine, lakini sikia hii. 16 mstari wake wa 20, kitabu ni cha Warumi. Inasema hivi, na Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi. Amina. Amesema Yesu atamfanya nini shetani? Chini ya miguu yake. Alo kanisa, chini ya miguu ya Yesu atamweka shetani chini ya miguu yake. Amesema miguu ya nani? Mimi nitasema miguu yangu, yenu sijui. Chini ya miguu ya nani? So shetani akija ati unaenda kusema nitamwambia Mungu, nitamwambia Mungu, nitakusema. Alafu akaanza kusema shetani nitakusema, nitakusema kwa baba. Unaenda kumsemea nini? Ako chini ya nani? So shetani achague. Mimi nikifika ploti yote kwenda kuishi, isemekane ni ya wachawi na waganga. Kwanza mahali ninaishi saa hii ni wale wanaitwa Talaibon. Mnashasikia hawa jamaa? Tena wanaogopwa kabisa kwa jamii ya Wakalenjin. Ati ni wachawi na nini. Nikasema nitaishi hapa. Wa decide maneno ngapi? Mbili. Either wahame ama waokoke. Hiyo tu. Ukisha land mahali Mkristo, muganga, mchawi asiwahi kukuhamisha, asiwahi kukuletea magonjwa, otherwise simrudie ama aokoke. Bwana Yesu asifiwe. Unaogopa nini? Shetani ako chini ya nani? Na Yesu amesema atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Alimseta lini? 3:8 Yohana wa kwanza. Yesu aliziharibu kazi za nani? Na alipoziharibu akatupa shetani wapi? Alafu anataka kuleta ujinga ujinga. Kwanza unamkanyaga. Unajua tukiwa vijana, tulikuwa vijana, mimi nilikuwa mdogo kwa mwili na kulikuwa na vijana wengine wakubwa. Kama rafiki yako ama ndugu yako ni yule mkubwa, unakaa tu hivi, ukichokozwa unasema Jane amenichokoza, Kibeta amenichokoza. Anakuja anamwambia, wewe kuja hapa, lala chini. Alafu ananiambia kanyaga juu. Akitaka kuinuka anikondolee macho ati utaniona Saida hayuko. Ananiona, kanyaga vizuri. Utarudia. Ananiambia sitarudia. Alafu tulikuwa na tabia nyingine. Sema mimi ni baba mwenye kuendesha ndege. Anasema baba mwenye kuendesha ndege. Yaani unamtii, unamwambia sema mimi ni mjinga, anasema mimi ni mjinga. Kwa sababu ako chini ya nani? Ya miguu yako, na umemkanyaga shi. Shetani anakuchezea na umeshamkanyaga. Kuanzia leo matatizo yasikusumbue. Mungu amekufungua macho na umejua ya kwamba baba yako mwenye milki yote amekutengenezea kila kitu unachohitaji. Wakristo, tuamke twende tutamalaki kenye Mungu ametutayarishia na tumkanyage shetani wapi? Shida ni kwamba unataka kumwambia shetani umwachilie kidogo, alafu mwambie ulikuwa unasemaje? Ati ulikuwa unasemaje? Unayo nini na shetani? Abaki chini na magonjwa yake na matatizo yake. Mwambie zidi kukaa wapi? Chini. Na kwa imani. Na kwa nini? Leo hii usikanyagwe na shetani tena, maana Yesu amekushindia. Kama unapitia changamoto yoyote, nataka kuomba na wewe.
Unayepitia changamoto fulani katika maisha, nataka kuomba pamoja na wewe, lakini wewe ndio utakaye mkanyaga shetani. Sitakusaidia kukanyaga. Mimi nitatoka hapa nirudi kwetu, si wewe utabaki hapa. Nikimkanyaga kwa niaba yako, nikiondoka, alinikanyaga, ulikuwa nafikiria nitakusamehe, nataka wewe mkanyage. Wewe ambaye uko na matatizo, ya kwanza ya kifamilia, ya pili nikisema kifamilia, aidha ndoa yako ama watoto wako, na kama ni wewe mtoto, wewe ama wazazi wako, changamoto zozote za kifamilia, usimame usaidie tukanyage shetani, unisaidie kusimama. Jambo la pili, unapitia changamoto ya ugonjwa wowote na unataka kumkanyaga shetani na magonjwa yake chini ya miguu yako, vile Yesu amemkanyagisha chini ya miguu yako, simama tumkanyage pamoja. Jambo la mwisho, unapitia matatizo ya kiuchumi na hujui ufanyaje. Leo hii Yesu amekwambia kabla ya wewe kuumbwa, kabla ya wewe kutengenezwa, kabla ya wewe kuzaliwa, alikuwa amekutengenezea kila kitu unachohitaji, lakini shetani amekuja akavuruga. Ni wakati wa kumkanyaga shetani pamoja na mimi chini ya miguu yetu, kama Yesu alivyotuahidi. Kwa imani utaweza kusimama na umwambie Yesu, kwa jina la Yesu na mkanyaga shetani na matatizo hizo uzitaje ndani ya moyo wako. Tuko pamoja? Uzitaje ndani ya moyo wako kitu ambacho unapitia changamoto, itaje ndani ya moyo wako tunapoenda kuomba. Tuamini na tuombe. Baba yetu, Mungu wetu unayetupenda, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kutukumbusha ya kwamba kabla hatujaumbwa ulikuwa umetutayarishia kila kitu tunachohitaji. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tunatamalaki afya zetu katika jina la Yesu Kristo. Tunatamalaki uchumi katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunatamalaki biashara zote, tunatamalaki mashamba, tunatamalaki hata juu ya matatizo ya familia zetu katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba uponyaji sasa, tunaomba urekebishaji katika mahali tumekosea. Na kama Baba ulipotubariki tukakosa kutoa, utuwezeshe pia kutoa. Tunakanyaga mapenzi ya shetani chini ya miguu yetu katika jina la Yesu Kristo. Matatizo ambayo ndugu huyu, dada huyu, mtoto huyu anayasema sasa ndani ya moyo wake yameisha na yamekanyagiwa chini katika jina la Yesu Kristo. Wape uponyaji sasa, wape familia zilizostawi, na kwa jina la Yesu Kristo tuweze kuwa washindi. Watumishi wako wanapoingia Baba, vipindi vinavyofuata uwe pamoja nasi. Asante kwa maana umeponya kila moja, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki.